Yesu asifiwe sana. Msikilizaji wangu wa Triple A FM, mimi ni mtumishi wako nabii namba 7 wa KOG Church iliyoko Likamba Ngaramtoni, Arusha. Nakukaribisha kwenye ibada zetu za kila mara pale Likamba Ngaramtoni, Arusha, Jumapili saa 5 mpaka muda wa saa 9 kamili. Siku ya Jumatano ni saa 5 pia mpaka saa 9 kamili. Tuna siku hizo mbili tu pale tunafanya huduma ya kuwaombea watu, maombi ya moto, unabii wa moto, kufunguliwa, ishara, miujiza, kufichua fichua mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo Mungu amekuwa akitumia pale na atatutumia tena kwa ajili ya kuhudumia wewe utakapochukua hatua ya kufika. Kwa hiyo karibu sana. Ninasoma hapa leo la ajabu sana linaloitwa mauti na uzima. Mauti na uzima. Sasa hili neno nataka nikufundishe kwa ufupi sana. Mithali 24:10 inasema, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ndugu msikilizaji wangu, na kuombea kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu akupe ufahamu juu ya ufunuo huu alionipa nikujulishe. Ndani ya andiko ninaona siri kubwa. Namuomba Mungu muumba wa mbingu na nchi akupe na wewe jicho la kuona hiki ninachokiona ndani ya neno lake, kama ilivyoandikwa katika Waefeso 1:18, macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Mungu ayamenye macho yako ya ndani au macho ya moyoni, ili upate kuyaona haya yaliyomo katika ufunuo huu. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana wetu, tuanze kuangalia neno hili la ajabu kwamba ukizimia siku ya shida, eti nguvu zako ndio chache. Kuzimia maana yake ina maana nyingi, nazisema chache tu. Ina maana ukilegea siku ya shida, ina maana ukizirai siku ya shida, ina maana ukiugua siku ya tatizo, ukiumia siku ya tatizo na mengine, ukipoteza fahamu siku ya shida, ukikimbia tatizo badala ya kukabiliana na tatizo, jitambue kwamba nguvu zako ni kidogo. Maana yake nguvu zako za ndani au nguvu zako za roho yako ni kidogo kiasi kwamba haziwezi kukabili nguvu za ulichokutana nacho. Yaani iko hivi, ukiogopa siku ya tatizo lolote lile, inakuwa kwamba umefungua mlango wa moyo, hilo tatizo liingie, likufanye awezavyo, aidha likuue au likupe presha au likupe magonjwa ambayo yatakupelekea kufariki dunia. Na cha ajabu kwamba wanadamu watasema Mungu alitoa, Mungu alitoa na Mungu ametua. Wakati hilo Mungu anasema ukizimia siku ya shida ni kwamba nguvu zako ni kidogo. Shandarabasika. Wewe ngoja ufike pale Likamba ndio utajua hapa Ngaramtoni. Ndugu zangu katika Bwana wetu Yesu Kristo, nataka pia nidokeze kuwa nguvu ndani ya mtu zinaweza kupungua au kuongezeka kwa namna anavyojifundisha mtu mwenyewe neno la Mungu lenye uzima. Kwanza tambua kila kitu unachokiona huwa ni neno au maneno. Hebu angalia vizuri hii tena, Mithali 18 mstari wa 20 hadi 21 inasema kwamba tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, atashiba mazao ya mdomo wake. Mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo mtu wako wa ndani jifunze kumlisha chakula kigumu cha neno la Mungu ili awe imara Asiumbishwe na changamoto. Ona hii tena, Wakorinto wa kwanza 3:1-3-3. Alikuwa anaongea nao kama watoto wachanga wanaonyonya au wanaokunywa uji. Sasa mtu kama huyo hawezi vitu vigumu, hawezi kula nyama wala makande wala hawezi kula chapati kwa sababu ni mchanga, ni mtoto mdogo. Na Wakristo wengi sana wako na uchanga usioisha. Ni Wakristo fulani wanaodhania kwamba ameokoka, kwa hiyo hatapitia changamoto zozote tena maishani mwake. Waraka wa kwanza wa Petro 4:12-13 inasema, wapenzi, msione ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu cha kigeni kinawapata. Wakorinto huo wa Petro hiyo hiyo wa kwanza 4 inasema, mstari wa 13 inasema, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kwa hiyo hawa Wakristo wachanga wanakuwa na ulokole wa kijinga sana, hawataki changamoto kabisa kwao. Changamoto wanasema Mungu katuacha. Kama ni moja anasema Mungu kakataa kunijibu hitaji langu. Hakumbuki Bwana wetu Yesu Kristo alipitia changamoto zaidi yake kulingana na ahadi alizokuwa nazo kwa Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alikuwa na roho na mwili pia. Ni mwanadamu kabisa, lakini mwenye roho wa Mungu kabisa. Kumbuka hakuwahi kujuta kwa yote aliyoyapitia, kwa sababu aliyaona mwisho tangu mwanzo. Ukishaona yaliyopo mwisho wa safari, basi hautaogopa yaliyopo mwanzo au katikati ya safari, hautaogopa. Waibrania 2:1-14 na mstari wa 18. Ndugu zangu katika Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko mengine hayo hapo mstari wa 18 unasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Alikuwa anafanyiwa mazoezi kulingana na majukumu yaliyopo mbele yake. Iko hivi, huwezi kumpa mtu kitu usichokuwa nacho. Huwezi kumpeleka mtu mahali usipopajua. Yesu alipitia changamoto za kila aina mpaka kufa kwa lengo la kwenda kaburini ndani kabisa kunakoogopwa na watu. Yeye kaenda kuharibu nguvu za mauti. Mauti ni maneno au neno linalokupelekea kufa na kuzikwa chini ya mchanga. Yesu Kristo aliweza tu kuharibu nguvu za mauti kwa kule kufa na kufufuka. Kule kufufuka kwa Yesu, maana yake nguvu za mauti zilishindwa, ziliaibika, ziliposhindwa kumshikilia kaburini kama inavyoweza kuwashikilia marehemu wengine wasifufuke. Na unajua ukipatwa na aibu kawaida unaishiwa nguvu. Yaani hawakuwa wanamjaribu kumuua, walimuua kabisa, wakamaliza, wakamzika, wakafurahi wamepata walichokitaka. Cha kushangaza, akafufuka kutoka chini ya mchanga, yaani kaburini. Wale waliokuwa na nguvu za mauti waliposikia Yesu amefufuka walifedheheka sana, wakayeyuka kabisa, kiasi kwamba Yesu hata angewaibukia mbele yao wakiwa na mapanga yao awaambie ni uweni tena, wasingeweza kufanya lolote tena. Wangedondosha silaha chini na kuinua mikono juu. Hawana mahali penye nguvu tena kabisa kwenye miili yao. Yaani wanasema umeishiwa au umeisha, alafu wanakuona kesho unaendelea vizuri. Halalalala. Yaani wanakufunga usizae, alafu kesho unazaa mapacha. Yaani wanakucheka unapangisha, alafu kesho unawaalika kwenye uzinduzi wa nyumba yako. Yaani wanakuvunja moyo, alafu wanashangaa unakuwa imara zaidi. Yaani wanakufungia milango au mlango wa mbele unatokea mlango wa nyuma. Haleluya! Ndipo akasema katika Wakorinto wa kwanza 15:54-57, ku wapi kushinda kwako e mauti? Anasema mauti imemezwa na uzima, yaani mauti na uzima vilishindana, uzima ukaibuka na ushindi. Anasema iko wapi uchungu wako mauti? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, yaani uwezo wa chochote ukionacho ni matokeo ya neno au maneno. Mwanzo 1 mstari wa 1 mpaka 3. Mungu akasema iwe. Yaani Mungu aliumba vitu vyote kwa kusema. Maana yake ukitaka kuviondosha vitu vyote, akitaka kuviondosha vitu vyote ataviondosha kwa kusema. Mwanadamu naye aliumbwa kwa mfano wake Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akitaka kitu atapata kwa kusema, pia atakiondosha kwa kusema, kwa njia ya maombi ya imani. Rafiki, nataka kusema na wewe kwamba uwe msomaji wa Biblia au okoka, nenda kanisani, acha kukaa nyumbani tu kisa umeongozwa sala ya toba. Yaani baada ya toba ingia kwenye mafundisho ya kukulia wokovu. Rafiki, nataka ukuwe na ufahamu juu ya roho ya mauti pia na roho ya uzima, ili ujue namna ya kuchunga mdomo wako unavyoongea. Hata kama una hali mbaya sana, usiseme kuhusu hiyo, ila yenyewe ongea kinyume chake. Hata kama ukizimia, usikubali kupoteza kumbukumbu. Jitahidi kudhibiti ufahamu wako wakati wa shida. Jijengee nafsi ngumu kwa mafundisho na maombi. Jitengenezee na nafsi sugu isiyoogopa changamoto. Kumbuka mauti ilimezwa na uzima. Mungu akujalie nafsi yenye roho ya uzima ili upate kushinda kila kinachoshindana na wewe. Hata kama ukisikia kuishiwa nguvu kabisa, jitahidi kusema sifi, sifi, hata kama baadaye ukija kupimwa maneno yako au neno lako la mwisho lionekane ilikuwa ukisema sifi sifi. Maana kuna wengine akikabwa tu ndotoni usiku anashindwa kabisa kukemea, anabaki akisema yes, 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 yes. Yaani anataka kutaja jina la Yesu alafu hawezi kwa sababu nguvu zake ni chache, nafsi yake haina nguvu ya kuweza kunyanyua mwili wake, kwa hiyo anaweza kufariki. Au mtu mwingine akisikia neno baya linalomuhusu, presha inapanda au kushuka, alafu anazimia, anakufa ghafla, kifo cha ghafla, au hata wengine kupooza. Kwani wewe hujawahi kuona mtu kwenye msiba akitoa salamu za mwisho alafu akaanguka mbele ya jeneza? Yaani hiyo maana yake nafsi haina nguvu kabisa mbele ya hicho anachokitizama. Iko hivi, nafsi ikiwa legelege, roho yako ikiogopa, mwili wako pia unaogopa. Unakuta mtu ana roho ndogo kiasi kwamba hawezi kumtolea mtoto funza kwenye kidole. Ngoja nikwambie, kuna watu walikufa kwa kuambiwa maneno tu, kapoteza maisha. Yaani hana roho ya uzima kabisa ndani yake. Yaani roho yako ikiwa na uzima, mwili wako pia unao uzima. Kama nafsi yako ina roho ya mauti na mwili wako pia ukizimia siku ya shida, maana yake nguvu zako ni kidogo, ni chache. Ni moja, anaogopa, anasema shida yako ni moja. Unaogopa mambo magumu magumu, unapenda tu mambo mepesi mepesi. Tujifunze hata kwa kupitia wale vijana watatu, yaani Shadrach, Meshach na Abednego, wakaambiwa wanawekwa kwenye tanuru mchana, wakaambiwa atatupwa kwenye moto mbele ya watu, alafu hawakuogopa, walikuwa na roho ya uzima ndani yao, hawakuzimia, nguvu zao zilikuwa kubwa. Wao wakamwambia mfalme, Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa kwenye huo moto. Hawa vijana ni wakali kuliko moto wenyewe. Hiyo ni pamoja na mifano mingine mingi. Kwanza tujifunze na kufahamu kwamba Yesu ametengenezea njia ya kufuata ili tusisumbuke. Amekubali kufanyika mfano kwa ajili yetu. Yaani unaambiwa kufa leo uzikwe, alafu ufufuke kesho kutwa. Hali kwamba hujawahi kuona mtu aliyekufa na kufufuka, na watu wanakuangalia saa hiyo, unafanyeje wewe? Najua usingeweza wakati huo, labda wakati huu ungeweza, kwa sababu una mfano Yesu kuwa alikufa na kufufuka. Yohana 10:17, Yesu anasema na utoa uhai wangu alafu nitautua tena. Unaona hiyo kauli, natoa uhai wangu alafu ninaurudisha tena. Yaani anasema nakubali kufa kwa muda, nakubali kufa kwa muda wa siku tatu alafu niwe hai tena. Ungeweza wewe kusema hivyo? Yaani huwezi hata kujaribu lisali moja.
Na ni kwa sababu hauna uhakika kama utakufa na kufufuka baada ya hilo lisaa. Yesu aliweza kufa na kufufuka kwa sababu ya maandalizi ya uhakika kwamba natoa kwa muda gani, pia kupokea kwa muda gani. Alikuwa ana imani yenye ufahamu. Bwana Yesu alionyesha imani isiyo na mfano. Anaambiwa utawawa na watu wakatili na utazikwa, utakaa siku 3 kaburini, halafu utafufuka, na yeye akakubali kweli. Kwa hiyo kafa akijua atafufuka. Angalia sana, kwa sababu nalikwambia kwamba hizo roho zote mbili huwa zinaambatana na kauli ya mtu husika. Kumbuka kauli ya Yesu msalabani alipokaribia kukata roho, alisema kumwambia Mungu kwamba roho yangu naiweka mikononi mwako. Ndiyo hapo akafariki. Inamaanisha asingekubali, wangeendelea kubishana hapo msalabani. Kwa hiyo mauti ni roho inayofanya kazi kwenye mazingira mbalimbali, yaani roho ya mauti inaweza kukaa mahali kukusubiri na inaweza ikatumwa kwako kwa njia ya matamshi au kunuizwa kwa maneno yanayotamkwa na mwanadamu yeyote mwenye chuki na wewe, au unaweza kujitamkia mwenyewe. Kumbuka Mithali inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Bila kusahau Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 5 mpaka hapo, Yesu yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, yaani mtu aombaye sana hata kama kwa lugha yake, ila aombe kwa muda mrefu, huwa anajijenga sana kiroho, anakuwa na pumzi ya kupambana na chochote kinachokuja mbele yake. Jitahidi kuomba kwa muda mrefu ili ujijengee zaidi kiroho, ili uweze kuiondoa roho ya mauti iliyowekwa mahali kwa ajili yako ikunase. Roho ya mauti dawa yake ni roho ya uzima. Hata kama umeokoka, kama hauna ufahamu juu ya roho ya mauti na roho ya uzima, utapata shida sana. Yaani wewe kwa maneno yako mwenyewe unaweza ukafungilia roho yoyote kati ya hizo kufanya kazi na roho yako. Hiyo inafanya kama ilivyowekwa kwa kauli ya maneno. Yoshua 6 mstari wa 26, baada ya kuteketeza mji wa Yeriko akamweka mlinzi wa kulinda usijengwe tena, na mlinzi aliyemweka ni maneno yanayosababisha kuwepo na roho ya mauti kwenye eneo lote la mji wa Yeriko ulioharibiwa, kwamba ukisogelea kwa kusudi la kuujenga utafiwa na watoto wako kuanzia mkubwa mpaka wa mwisho. Unaona, mauti imewekwa pale kama mtego, na cha kushangaza kama unapita kwenye eneo hilo kama njia, roho ya mauti iliyoachiliwa hapo na Joshua haina tatizo na wewe. Kwa hiyo roho ya mauti inakaa mahali kwa sababu fulani. Yaani mauti inaweza kukaa kwenye chakula, barabarani, kitandani, popote ambapo imeelekezwa. Unaweza tu kuondoa roho ya mauti pale utakapotamka ukiwa na roho ya uzima iliyo katika Kristo Yesu. Wafalme wa kwanza 16:34. Angalia alichokisema Joshua kuhusu atakayejenga Yeriko katika siku zake. Yaani Betheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abrahamu mzaliwa wake wa kwanza, na akayaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Joshua mwana wa Nuni. Linakadiriwa takriban miaka zaidi ya 400 baada ya Joshua kutamkia laana kwa atakayejenga tena Yeriko. Unaona, roho ya mauti ilikaa pale muda wote huo, ikaja kumnasa mtu baada ya miaka 400. Pia hiyo familia hawakujua kutengua hiyo laana kwa maombi au kwa maneno, na alipaswa kuondolewa kwa maneno pia. Namna nyingine ya kuishinda roho ya mauti ni kwa kuifahamu kwamba iko mahali inakutafuta. Mfano wa pili wa Wafalme wa Pili 2:19-22. Hapo utaona roho ya mauti imekaa kwenye maji mtoni. Wazee wa mji wakajua kwamba matatizo wanayopitia kuna roho inayosababisha, wakaenda kwa nabii kumsihi aombe roho hiyo mbaya iondoke. Nabii akaenda akaomba kwenye eneo husika, tatizo hilo likakoma hapo.
Ni kwamba kuna roho ya mauti iliyokaa muda mrefu na kusababisha vifo kila mara. Walipogundua wakamtaka mtu wa Mungu mwenye uwezo wa kuondoa hiyo roho kwa matamshi, yaani kwa maombi. Pia kumbuka, roho ya mauti haiwi mahali bahati mbaya. Hata hapo kwenye maji mtoni kulikuwa na kitu kimefanyika iliyosababisha kuwepo na roho ya mauti. Wafalme wa Pili tena 4:38-40 inaonyesha roho ya mauti inaweza kuwa kwenye chakula. Ukifahamu kuwa iko kwenye chakula, unaacha kula chakula hicho au unaiondoa roho ya mauti kwa maombi, kwa matamshi, kwa neno la Mungu lenye uzima. Kumbuka neno la Mungu linasema kamwe msishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Yaani ushinde mauti kwa uzima ulio katika Kristo Yesu Bwana. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Tujifunze kutumia vinywa vyetu vizuri, tuache kukuza mabaya na au changamoto tunazozipitia kana kwamba yanatumaliza. Mtu ni rahisi kusema najisikia vibaya kuliko kusema najisikia vizuri. Mithali 6:2. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno yako ndiyo yanahalalisha ufanikishe au upoteze. Yaani maneno yako ni sumu pia dawa yako. Ni sumu na pia ni dawa yako mwenyewe. Umetegwa na umekamatwa kwa maneno yako. Yaani maneno ndiyo yanaweza kutengeneza au kuumba, pia maneno ndiyo yanaweza kuharibu, kubomoa. Kwa maneno mtu anaweza kutamka akapata mimba na hiyo ikaharibika kwa sababu ya kupata na kukosa iko katika maneno ya mtu. Ya ndugu yangu katika Bwana Kristo, tunapoelekea mwisho wa somo letu la kuishinda roho ya mauti, tuangalie hii pia, maneno yaliyopotamkwa kwa mtu au mahali, hayo maneno yanakuwepo hapo wakati wote mpaka yatimie, kama ilivyoandikwa Wafalme wa Kwanza 21:17-19. Unaona nabii Eliya akamtwaa Ahabu mfalme aliyemuua Nabothi ili amiliki shamba lake, kwa maana alilitamani hilo shamba pamoja na mke wake, yaani Yezebel. Alimwambia kwamba pale pale mahali damu ya Nabothi ilipomwagika ndipo damu ya Yezebeli itamwagika. Tayari Yezebeli ametegwa kwa maneno ya nabii Eliya. Unaona, sio kila mahali aliambiwa atafia, bali pale pale alipofia Nabothi. Kwa hiyo mauti inawekwa pale kwa matamshi ya kichawi au kwa matamshi ya chuki au wivu. Wafalme wa Pili 9 33 36. Maskini Yezebeli alitegwa kwa maneno yake. Alipoelekeza inaonyesha mauti kukaa mahali kukusubiri. Unaona sasa, Yezebeli alielekezewa kwamba atafia pale na akaja akafia pale. Mungu akubariki sana. Sikiliza hizi shuhuda kutoka pale KOG Church kwa nabii namba 7 Likamba Gara.